Sikiliza wewe, leo nataka nikusanue wewe mdau ambaye unaona kupewa kila kitu kwako wewe ni poa, ni shega, unachukulia baridi kwamba leo unaona fresh, ila uikumbuki kesho yako. Leo nawazungumzia wale watu ambao wamepewa viwanja, yani maeneo ya kujenga, aidha na wazazi wao ama na ndugu zao. Umeona bwana eh? Ehe. Kitu cha kuzingatia kwenye swala zima la mtu akikupa eneo lake akakwambia bwana, nimekupa ile eneo, nimekumilikisha, jenga. Make sure mnaandikishiana, usipewe kigilagila tu, usipewe kirahisi rahisi tu. Maisha yanabadilika. Leo hii wewe unaweza ukawa firstborn labda kwenye familia yenu, baba au mama akakutunuku, bwana, tumpe mtoto wetu kiwanja ajenge. Nielewe vizuri, lakini ukumbuke huku nyuma kuna wadogo zako ambao wao hawajapewa viwanja, hawajapewa eneo la kujenga. Leo hii wewe utachukulia poa kwa sababu wadogo zako ni wadogo, hawawezi kufanya chochote, hawawezi kureact chochote. Lakini roho zinabadilika. Baba mmoja mama mmoja wanaweza baadaye wakakuletea shengesha mpaka ukajua ukaanza kujilaumu kwamba hiki kiwanja kilikuwa cha wazee ama ilikuwaje? Iko hivi, ikitokea baba yako ama mama yako amekupa eneo na wewe una ndugu zako, yani una wadogo zako, make sure mnafanya kila kitu kwa maandishi, yani mnaandikishiana kwamba ili eneo nimempa, na asiseme amekupa kwenye maandiko pale, aseme nimemuuzia. Nielewe, asiseme nimempa, sema nimekuuzia. Lengo la kusema nimekuuzia, maana yake kwenye document za makubaliano pale kunakuwa kuna uzito kwamba huyu mtu nilifanyaje, nilimuuzia. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu I know na kesi nyingi sana za watu ambazo wanajenga, mwisho wa siku wale wadogo zako wanakuja kuwa watu wazima. Wakishakuwa watu wazima, aidha wanaoa au wanaolewa. Wale wanaoaoa na kuolewa nao wanakuja na maneno yao, ambao yale maneno yao baadaye yanatengeneza chuki na husda. Unaonekana wewe pale umeweka tu matofali, lakini eneo ni la kwenu wote. Mwisho wa siku inatokea mizozo, dakika ya mwisho unaambia toa tofali zako, tuachie eneo la wazee wetu. Kipindi hicho wazee wako hela mjini huko washafariki, umenielewa? Hauwezi kuwafufua kwa kupambanie, hauwezi kuongea nao hata kwa simu, kwa sababu kwa Mungu hamna simu, kwa wala hatujui wanaishi vipi. Kwa hiyo unabaki wewe man alone, unaanza kupambana na ndugu zako mahakamani, na mwisho wa siku kesi inakushinda, kwa sababu ukweli ni kwamba yale maeneo ni ya wazee wenu na wewe haukuuziwa, ulipewa kwa maneno tu ya mdomoni, hakuna dokumenti zozote. Ndugu yangu sanuka, ndugu yangu stuka. Vilio hivi viko kwa watu wengi sana. Ndugu wamekuwa wanauana, wanalogana kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo chunga sana na wewe haya mambo yasije yakakukuta. Mimi naongea Mr. House Decoration leo, unaweza ukaona kama na mbuli nyingi, lakini mwisho wa siku I know utakuja kunielewa nini nazungumza. Naitwa Mr. House Decoration.